Kwa majina yangu ni Mjala Mwaluma, mimi ni mkazi wa Mwatate ambao tuko na kesi pale Mwatate Taita Sisal kati yetu na mwenye shamba la Taita Sisal Estate. Tunaelewa kwamba hii kesi ya Mwatate Sisal imekuwa kwa miaka mingi kotini, lakini tunashukuru ndani ya kule kukaa kotini kwa hiyo miaka yote kuna mwelekeo ambao sisi kama wenyeji wa Taita Taveta tunataka kujua ukweli kuhusu mambo ya ownership ya Taita Sisal Estate. Wao walitushtaki kama watu ambao ni kama masquatter, na kuna hiyo kesi ambayo ni ya trespass iko kotini haijaamuliwa. Na pili, tukaweka kesi ingine kotini ambayo tumehusisha watu wa Ministry of Land, tumehusisha county government, tumehusisha AG, tumehusisha National Assembly, tumehusisha watu wa water and sanitation. Wote tumewaserve na tukawaambia lazima wote wakuwe kotini kwa sababu wao ndio wanaweka records za serikali kuhusiana na mambo ya damu, tunajua ni Ministry of Water, mambo ya land tunajua ni Ministry of Land, mambo ya county government kwa sababu wao ndio walikuwa kama trustee wa kushikilia mambo ya ardhi kwa niaba ya watu wananchi. Kuna hizo sheria na tunaelewa kabisa shamba la mkonge la Taita Sisal, hiyo ni mali ya wananchi kulingana na vile wao walidai kwamba walilipata kupitia wale waliokuwa mbele wakati huo wa ukoloni. Sisi tunajua yale mashamba yalipeanwa bila wananchi kuhusishwa. Wakati wa kina King George wa sita walipeana hiyo mashamba kwa Sir Sidney Goldman, ikaja Taita Concession Limited, ikaja Taita Taveta Sisal Estate, ikaja ikibadilika mpaka imeingia Taita Sisal Estate. Sasa tunaelewa kwamba babu zetu walikuwa hapo, wazazi wetu walikuwa hapo, ni shamba la jamii. Vile walikuja wakaanza kujifanya biashara zao, hatuna shida, waliandika watu wanawalipa, wanaishi huko, lakini ishu ya uskwata bado iko kotini, haijatatuliwa. Hapa katikati tumeona viongozi wetu wananchi wa kaunti ya Taita Taveta wakiungana na huyo mwekezaji wa Makonge. Wengine ni former MPs wa Voi, wengine ni watu ambao tunawaheshimu. Sasa wote wamebadilika, badala waongee lugha ile walikuwa naye zamani ya kutetea wananchi wapate mashamba yao. Leo tunaona wao ndio wanashirikiana na wawekezaji wakatengeneza magrupu zao kama agents ili waweze kuuza vipande vipande vya hizo ardhi kwa niaba ya Taita Sisal Estate. Na ili hali hao waheshimiwa wote tuliwaambia kuna kesi kotini, wengi wakawa wanasema sisi tunadanganya watu, lakini ukweli koti sasa imetoa amri, hakuna kuuzwa, hakuna kuingia hapo eti watu wanaenda kuona hiyo shamba. Hiyo kitu sasa ni marufuku mpaka kesi iishe. Tumekuwa kotini tarehe 4 mwezi wa Juni mwaka huu. Hapa mbele mnaona kuna court order. Hii court order imeongea juu ya kusimamishwa hiyo shamba kuuzwa. Kwa hivyo nataka kuambia wabunge wetu, hata mbunge wa Mwatate na wale wengine ambao wote wanahusika, tumeona kabisa kuna mikutano imekuwa ikifanyika kwa matanga, ingine imefanyika kwa maharambee, ingine imefanyika kwa mikutano mbalimbali katika majukwaa ya kisiasa kwamba watu watoe pesa wapeleke huko kwa hawa maagents ambao wamefungua ofisi hapo Landi. Kitu tunawaomba ni kwamba hii kitu imesimamishwa na mwelewe kuna makosa. Ukivunja amri ya koti inafaa ufungwe miezi 6 na faini juu, ama vyote viwili viandamane. Kwa hivyo tunaelewa sasa polisi wetu wamepata oda. Tunajua ofisi zote za serikali wamepata oda, wale individuals wamepata oda, hata wengine wananchi katika social media wamepata oda. Hii sio kitu ya kudebate kwa social media. Koti ikitoa amri imeshajipronounce. Yoyote atakayevunja amri, sisi tutakuwa macho, tutaambia koti fulani na fulani ameweka kikao mahali fulani na fulani anaendelea na ile biashara. Sasa we ukipatikana ni kotini miezi 6 kwa sababu ya kuvunja hii amri ya koti ambayo imetoa. Tungelipenda kuambia wananchi wa Taita Taveta, mchezo na mambo ya ardhi, hiyo kitu ikomeshwe. Viongozi kama mlikula kiapo mtatusaidia wananchi. Juzi mmeona hapa Voi Msambweni, watu wamekaa mpaka leo hawana makao, wameanza kuuziwa na wale wenyewe watu ambao wamekuja. Na ni kweli sisi tunaamini kwamba mtu kama ako na title deed ambayo ni genuine, sawa. Hata kama Taita Sisal ingekuwa na Title genuine, hatuna shida. Maadamu kesi iko kotini, tunawasihi watu wa Mwatate, watu wa Taita Taveta, popote mnatusikia, usidanganywe na hawa watu maagents, upeleke pesa huko 270,000 kwa eka 100,000, yani 100 by 50. Hiyo itakuwa kwa sasa, ukiweka hiyo pesa itapotea. Tungoje mahakama imalize kesi. Kama shamba litakuwa ni la mzungu kihaki, tutajua. Kama ni la community, lirudi kwa community. Na ninaamini serikali ya county government ya Taita Taveta ikiongozwa na Mheshimiwa Mwadime watatusaidia kuona haki imetendeka kwa wananchi. Hii maneno mengine ilifanyika na wananchi hawajui eti kwamba kuna maofisa wengine walipeana approval ya huyu mzungu kuuza hizo 3000 acre. Hawa maofisa watafutwe, waje wakutane na wananchi, nani waliopatia nguvu ya kuwapatia approval, hata kama kulikuwa na Land Control Board ambao walipeana approval, walipeana bila wananchi kuhusishwa, na walipeana wakati kesi iko kotini. Na kuna issue nyingi sana zimeonekana, kuna matitle zingine zimeonekana, document zingine ambazo zimepeanwa 1921, I mean 2021, which is wrong, kwa sababu zimepeanwa wakati kesi iko kotini. So tumeomba wizara ya ardhi, waziri wa ardhi Alice Wahome, hawa maofisa wako Taita Taveta na Pwani wanafaa kuchunguzwa. Hii mashamba ya Taita Taveta yanaenda vibaya, mashamba ya watu wa Pwani inatumiwa vibaya, na kuomba Waziri Alice Wahome, vile uliandika kwa gazeti kwamba registrars wote wa Coast wale wanashirikiana na wazungu na mabwenyenye kupeana titles kiholela, hawa wachunguzwe na wachukuliwe hatua. Na wale waheshimiwa ambao mko na tamaa, mmeweka interest zenu mbele, acheni huo mchezo. Wananchi, kuna kizazi cha leo na kizazi kinachokuja. Sisi tunatetea kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja. Tusipojitetea leo, hakuna mtu mwingine atatusikia. Na sisi tunasema issue ya corruption kwa maofisa wa serikali walio katika ofisi za serikali wamulikwe kabisa, kwa sababu haiwezekani mwende mkutane kwa mahoteli, mkubaliane, mweke mikataba na mwananchi ajui. Hakuna public participation ilifanyika kwa shamba la Mwatate liuzwe. Change of use hakuna siku imewahi kufanyika kisheria. Ilifanywa na nani? County Assembly ninaamini ya Taita Taveta haina ufahamu. Kwa hivyo ninaomba viongozi wale wamechaguliwa, wabunge wetu, kuanzia mbunge wa Mwatate, mbunge wa Wundanyi na mbunge wa Taveta wa Voi, shirikianeni, mkuwe kitu kimoja. Seneta wetu, women rep, muongee lugha moja, gavana ongee lugha moja, kwamba ardhi ya Taita Taveta ilindwe. Wale mabonyenye walijipatia kwa njia ya ufisadi na ukora, waache ardhi za Wataita ziwarudie Wataita wenyewe, wao ndio watajua watafanya namna gani. Shamba likirudi kwa Wataita, then huyu investor aombe title irudi kwa Wataita, aombe muda wa kuendelea na makonge yake ni sawa, lakini iwe ruhusa imetoka kwa Mtaita mwenyewe, si kwamba yeye aendelee kutugandamiza, si kwamba yeye aendelee kutupora mashamba yetu. Kwa hivyo tumekataa na tunaonya wananchi waache kupeleka pesa kwa hizo ofisi za maagents. Wameshapewa oda wote, wamesaviwa. Hata kama umesaviwa kwa WhatsApp, kaa ukijua kwamba hiyo iko recorded, umeshakuwa served.